Ile engagement ilokuwa Paris ile. Hey, alafu nyinyi ndo mlienda kwenye bridal party South Africa, si ndio?
Yeah.
Nimeiona ile mtandaoni. Mna balaa sana.
Thank you.
Ningependa kumtambulisha kwenu my husband to be,
On the mic, MC Kato Kisha.
my mentor. This guy is smart, kwa hiyo ananiongoza sana kwenye vitu vingi, so maisha tu mpaka kazini. Nikiwa na shida yoyote nampataga yeye. He's very smart for real. Kama unamjua Dickson unajua. Yeah. My best friend and my everything. Kwa majina anaitwa Mr. Dickson Senzi Dickson. Huyu ndio mume wangu mtarajiwa. Nawapenda kuwatambulisha kwenu wote. Asanteni. Nimeandaa kitu kidogo hapa kwa ajili ya mume wangu mtarajiwa. Hichi kitu najua kitamfaa sana Dickson kwa sababu ni anakipenda. Najua atafungua huko anaenda baadaye, lakini ni kitu ambacho anakipenda sana and najua atafurahi.
On the mic, MC Kato Kisha.
So naomba nikukabidhi zawadi hii kidogo kutoka kwangu. I hope you'll be happy.
Najua una enjoy, so ili kuenjoy zaidi, angalia video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia usiache kusubscribe na kulike. Jamani, harusi tamu sana hii.
Kwa majina waitwa nani?
Kwa majina naitwa Magdalena Frederick. Mimi ni rafiki yake Mima. Yes, I'm so happy for you. Congratulations kwako na Dickson. This is a very big step in life.
On the mic, MC Kato Kisha.
I wish you well in your future, happiness, success, all the good things that you pray for.
Amen.
Yeah.
Yeah. For how long have you been friends to date?
Funny enough, very short time. Maybe 9 months now. Yeah.
So within 9 months, kitu gani ambacho umekiona? If someone anatamani kumfahamu Mima, who is Mima? Such kind of a woman.
Very kind. That's the first thing. Very smart, very loving, very welcoming,
Yeah.
positive vibes. I am so glad to have met her. Yes.
What made you connected? Nini kiliwaunganisha mka?
Okay, so funny thing is, Mima's husband and my boyfriend are best friends. So that's how I got to know Mima.
Oh, yes. Kwa hiyo tunasema inshallah mwakani tunaweza tukala ubwabwa mwingine.
MC Kato Kisha.
Inshallah.
Inshallah.
Amin. Una nini cha kumwambia shemeji yako siku ya leo?
Shemeji siku ya engagement alisema atamtunza. Kwa hiyo tunaamini shemeji yuko vizuri, hana shida, hana baya.
Hana baya. Ile engagement ilokuwa Paris ile. Hey, alafu nyinyi ndo mlienda kwenye bridal party South Africa, si ndio?
Yeah.
Nimeiona ile mtandaoni.
Naitwa Irene Musobi.
Irene, miaka mingapi sasa mmekuwa na urafiki na bibi harusi?
5 years.
On the mic, MC Kato Kisha.
5 years. Kwa katika 5 years umegundua Mima ana kipaji gani? Maana tunataka anapoenda shemeji akiendeleze.
Ana kipaji cha kupika
Anapika vizuri sana.
sana.
Sotojo, Mtanga huyu ndiyo Mbondei. Hebu tumpigie kelele ya tatu kwa mama yake kwanza. Asante sana. Na leo rafiki yako ndo hivyo tena. Anauaga ubachela, anaaga maisha ya kuwa single na rasmi anaenda kuwa mke wa mtu. Una nini cha kumwambia?
Namtakia safari njema ya ndoa, akawe mke bora, mwenye heshima, anayemtii mume wake na kumpenda Mungu.
I want you to pick among the moments ambazo mmekuwa pamoja na Mima. Ni moment gani ambayo hautaisahau katika urafiki wenu?
Last Monday, I was just overwhelmed, but then Mima was there for me. Kwa nampenda sana.
Wow. No, am I cutting onions? Pole. Wa mwisho basi, BFF mmoja wa mwisho amalizie. Yes, mpatie tissue please.
On the mic, MC Kato Kisha.
Sema BFF. Mambo zako. Mambo zako.
Poa.
Kwa wakwe zake na Mima ambao hawamfahamu. Inawezekana wengine wanamuonaga tu Mima na kijana wao, lakini hawamfahamu Mima. Unaweza ukamwelezeaje Mima?
Mima ana upendo sana sana sana. Yaani mno. Yaani hicho ndo naweza nikasema. Ana upendo sana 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 Mima. Ndio. Na ana heshima pia.
Na ana heshima pia. Na Mima hapendi nini? Kitu gani ambacho hakipendi Mima?
On the mic, MC Kato Kisha.
Mima hapendi mtu muongo. Yaani hapendi mtu muongo kabisa.
Uongo uongo hapendi.
Uongo uongo hapendi. Anapenda mtu yuko awe straight.
Na hata ukiwa sehemu ambayo Mima hayupo, wimbo gani ambao ukipigwa unamkumbuka Mima?
Wimbo wote wa mapiano.
Ah, mapiano. Umu. Vimacho tu. Ndio. Asante sana, nakushukuru. La mwisho la kumalizia kwake? Mgeukie tu Mima.
Nakutakia kila la heri na kupenda sana rafiki yangu.
Oh, asante sana. Naomba niwashukuru ma BFF. Nisogee moja kwa moja mpaka kwa anti. Naomba nikusogeze kwa anti. Nimemwona hapa anti Kajala. Bwana, Kajala mtu mkubwa, akusalimie kidogo. Haya.
Habari za jioni, shikamoni wakubwa, wadogo wa mjambo. Sisi ni rafiki zake Mima, and mbele yetu hapa tuna something small for Mima for when she starts her new life, just to get her by.
On the mic, MC Kato Kisha.
Congratulations again, and we love you so much.
Haya, asante. Kwa wale ambao wako mbali jamani, wameingiza hawa mabesti ambao unaona moja mbili wako kama 10 hivi nadhani. Wameingiza kiasi cha shilingi milioni 10 kwenye akaunti ya rafiki yao. Tuwapigie makofi tafadhali, tuwapigie makofi.
MC Kato.
Ehe, hadi hapo jamani, ma BFF mmewaona au hamjawaona? Sasa basi hawa ni ma BFF wa Mima, lakini ushauri wangu ni tuwe na marafiki wema, wenye wema na sisi, na sisi wenye wema na wao. Yani congratulations sana Mima, hii event imekuwa kubwa pengine hata wewe kuliko ulivyotarajia. So hongera sana, hii ni hatua ambayo kila msichana anatamani siku moja aipitie. Go baby, hii ni siku yako na siku nyingine nyingi nzuri zinakuja.